Kwa nikawa nimeshona gauni zuri. Nagonga geti kwa Wema Sepetu. Nikavaa samani, kafunga geti kwa nguvu. I was like, hey, jamani.
Sifanyi kazi chini ya hiyo hela.
Baby, I cannot pay you now.
Na nataka advance.
Advance ipi sasa?
Advance ipi sasa?
Mimi sinanunua tu fronto.
No, you give me 30%.
Imetoka sura yake ya wiki. Ikaja sura ya kijambazi kwamba no, haiwezekani, you need to give me your money. Nataka 200,000 yangu. Mimi tena nataka 200,000.
Afu kila sehemu nikikushika na nani uko very sensitive sasa hivi. The baby is baby ring. Eh? Mimba is kuruka ring.
Yani.
Mimba gani?
Ngoja. Kiembe changu nimesahau. Ah, sio kipaji. Another day in my diary. Guys, I'm here. Nipo kwa Kiamira, the best designer of all the
Unanilipa shilingi ngapi? Hatujaandikishana bado, unalipa shilingi ngapi? Content za bure bure.
Jamani, content nimechambwa mbele yenu. Jamani, nipo kwa Kiamira, the best designer in Dar es Salaam. Nadhani mnamjua. Yeah, niko hapa nafanya fitting kwa sababu ya Valentine shoot and it's gonna be lit. My designer, can you just come and explain yourself? Jamani, designer anapenda hela, mimi nimeshamchoka.
Mkataba uko wapi? Nichukue sasa mkataba.
Mkataba saini basi hapa kwenye tissue.
Tunaingia percent ngapi ngapi?
Nataka saini yako kwenye tissue, nitaenda kubandika hivi.
Kwenye tissue eh.
Eh.
Aha, niambie.
My people, they want to see you.
You're not serious.
Hey, kweli.
Okay, so
Jamani, this is my designer is Kiamira.
bora zingua. So we're here today for a fitting.
Kiamira.
Tuna corset kama tatu ama nne. Of course anapenda fujo kwa nguo moja imtoshi. Tuna nguo nyeusi, tuna nguo nyekundu na nguo nyeupe and a potential another red dress nadhani. Kwa tutaangalia. We did the first fitting, tumefanya corrections and now tunafanya the second fitting to make sure everything is okay kabla hujaendelea na creation of the dresses.
Yeah.
Are you ready?
Yes, I'm ready, but I want to go toilet first. Nataka niende washroom jamani.
Haya, karibu.
Ah, na wewe wakati huo unaenda washroom unaniandalia?
Yeah, sure.
Nimevua kabisa nguo zangu.
Nakupa
Naomba my first fitting. Nije huko eh?
ndio huku ndio itakuwa vizuri.
We are cooking something. Jamani, Kiamira, hebu nishauri jinsi ya kupunguza huu mkono.
Nikwambia enda gym umekataa.
Unataka help tumuite Dani?
Ah, no, it's okay. Kuna dada gani? Una mtu?
Dani eh.
Ah, umesema done. Ah, no, it's okay.
Gym hakupunguzi mkono.
Kuna mazoezi yanategemea.
Kishe. Hapo utapambana zaidi.
Yeah, tatizo tumbo. Tight imekaa vizuri actually kwa nani.
Hiyo tight umeona nimekwambia hii tight ina kitu.
Lakini hasa kwa ile design inakuwa imeficha kila kitu.
Itaziba zaidi. Ingekuwa labda kama hapo sawa.
Inakuwa na giza. Ngoja tuangalie.
Hii ni yani
Sasa sijaamua.
basi kigauni kifupi kile chenye nani lace.
Ile lace nyeupe.
I really want white dress.
It's possible. Ngoja nichukue tu.
Tena hii ndio itaendea humo humo. Sema hii kama nikirudisha nyuma hivi na nakuwa uncomfortable.
Kurudisha nyuma nini mkono?
Mkono like
Imenanili sana. Ngoja nikate.
nimebana hapo
Wameileta mbele sana.
kwa nyuma huko.
Yaani unapoishikiza haistahili kufika. Hapo.
Ni hapo at least.
Na huku.
Mimi najua ni fundi.
Nani?
Mimi
Fundi wa nini?
nyumbani na mashine na mkasi kama huo. Nashona. Kweli.
Sawa. Unaweza kuwa na jiko lakini bado sio mpishi.
Mimi sasa ni mpishi wa kujitegemea. Au ni mpishi nisiyebobea niseme.
Yaani unaweza ukaa kwenye mashine ukaisukuma ukashona?
Hii mbona ile nguo ya kwenye birthday ya chocolate kama leather nimevaa chocolate hivi?
Muongo Faima.
Mbona nimejishonea mwenyewe?
Basi naambiwa na mafundi wewe Faima.
Wanakuja mnakuwa mvivu.
Yaani unakaa kwenye mashine kabisa.
Mafundi Juma ninao. Ila kukaa kwenye mashine kabisa nikatoa nguo nikavaa naweza nikakata vizuri fresh.
Unakata pia.
Can I show you my dress ambayo nimevaa?
Kwa nini hujanionyesha mpaka leo?
Nimejitagi Fahyma style pale. Hiyo nimeshona tu top ya leather na kisketi cha leather nikavaa na nini? Na heels za chocolate. Kweli kiamirwa. Ila sasa kushona kama hivi ujuzi siwezi. Ila leza zile kuzikata kisketi nikaunganisha. Nikaenda kwenye party na nini naweza.
Ila ukishaanza hivyo basi unaweza kufanya chochote, labda ni basics tu yani.
Sasa mimi ni mvivu ndo shida.
Vitu vingine vyote ni rahisi.
Shida mimi ni mvivu. Ile neno mvivu unalielewa hiyo? Lakini ningekuwa ni sio mvivu mbona ningekuwa niko mbali sana.
Mafundi noma.
Nilifundishwaga na babu yangu mmoja hivi.
Babu.
Babu yangu mzaa mama. Jamani, huu sasa uongo. Ni mbabu tu alinifundisha.
Okay.
Ni mbabu tu alinifundisha basi nikajua jua nikawa na kwanza toka niko shule nilikuwa natamani kukata. Yaani nilikuwa ile kwenye kipindi cha mambo ya fashion, kwenye mavazi mimi nishawahi hadi kula ada unajua.
Ulifanya nini?
Nilikula ada. Nilikula ada kwa sababu ada nilipewa then kukawa hiyo wiki kuna maonyesho ya mavazi. Kwa hiyo nitafanya nini? Ilibidi nikanunue mavitenge, mavitambara. Kipindi kile ada yetu ilikuwa ni 500,000. Kwa ni mavitenge, mavitambara na nini nikachukua nikawavalisha models wale wa kiume na wa kike pale shuleni. Kwa hiyo nikala ile ada.
Na alafu ukaishikaje?
Alafu mwisho wa siku sasa nikaja kugundulika nimerudishwa nyumbani kwa sababu nilikuwepo boarding. Nikarudi nyumbani kwa sababu sina hela ya kufanya mtihani. Yaani siwezi ruhusu kufanya mtihani kwa sababu sina ada hapa.
Iko kipigo.
Hapo ndo ilipokuja kuwa shida. We sawa. Alafu bibi yangu sasa alivyokuwa mbea, bibi I'm sorry. Anamwambiaga kila mtu ambaye nikimwambia kikutanisha nao. Mara kwanza namtambulisha Ray kama huyu bibi mjukuu wako yani mkweo, asianze kumpa story. Yaani huyu bwana makini alikula ada. Akaenda kushona nguo. Kwa hiyo ni bibi yangu yani he's so annoying. She is so annoying. Jamani Kiingereza kitaniua. Na siwezi kukiacha.
Utakiacha vipi wakati dunia inakusubiria?
Of course. Kwa mimi nina historia kidogo na mambo ya kushona. Nakumbuka nilivyomalizaga sasa shule, actually hata sio kama nimemaliza pale nilikuwa form 4 sasa. Nikawa namuona Madam Rita zile Bongo Stars na nini na nini. Nakumbuka mshindi alikuwa Bongo Stars, alikuwa Kayumba. Do you remember? Kwa nikawa
Namuona anampost post juzi hapa sasa.
kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Tony.
Ni Kayumba ni Mayunga.
Kayumba ndo alikuwa mshindi. Kwa hiyo kuna rafiki yangu anaitwa Tony, alikuwa yeye ni videographer na nini. Kwa hiyo mimi nikamwambia natamani kumvalisha Madam Rita. Hiyo ni story, this is true story. Madam Rita akiona ataelewa. Kwa hiyo nikamwambia kwanza nikamwambia nataka kumvalisha Masepetu.
Ulimuapproach.
Akaniambia kwa Masepetu anakaa makumbusho. Do you remember Masepetu alikuwa anakaa makumbusho?
Ndio.
Kuna rangi ya pink hivi.
Usiniambie ulienda hadi nyumbani kwake kumtafuta.
Sikiliza nikwambie wewe, watu ambao mnijui mimi vizuri kwamba mimi fashion nimetoka nayo wapi. Kwa nikawa nimeshona gauni nzuri. Hilo ni special kwa ajili ya kwenda kumpa Wema.
Ukaishona kabisa ukamaliza.
Nikaishona kabisa vizuri, nikamaliza, nikaenda kugonga geti kwa Wema Sepetu. Nilipogonga akafungua msichana, na hisi yule ni beki tatu alikuwa. Nikamwambia samahani. Nilikuwa mimi na dadangu anaitwa Daneti na yeye ni Mrundi. Akaambia samahani, kama nina shida na Wema, tuna zawadi yake. Akasema amelolo. Akafunga geti kwa nguvu. I was like, hey, jamani. Kumbe ndio iko hivi. Nikagonga tena, unanijua mimi nimekuwa mbishi. Ni kama vile nikikupigia simu skati. Napiga napiga. Kwa nikagonga tena akaja nikamwambia dada samahani. Haya ni maisha tu. Nataka Wema hapa.
Kwenye simu nikasikia Wema sijui ni kwa mbali anasema, "Hey, ni nani? Sina taki jamani mimi vitu sijui nini."
Atakuwa anasumbuliwa sana.
Nikamwambia nikaambia dada Aneti tuondoke. Tukaondoka. Hiyo gauni hata Wema akitaka leo ninayo, na vile kapungua niko nayo. Ipo na nitawaonyesha.
You're not serious.
I swear to God ipo Kiamilo ya kitenge cha kijani cha tausi.
Alafu najua mimi kuna nguo nimshonaga Wema pia lakini akuvaa. Ikae kwenye birthday yake ikae katika tumechelewesha.
Sasa niulize what next?
Mambo yalikuwa mengi.
Nikampigia rafiki yangu Tony, nikamwambia ndugu yangu, mimi nataka tu nimvalishe mtu hata nikifa kesho, lakini nimemvalisha mtu. Akaniambia unamjua Madam Rita? Nikamwambia namjua, anafanya kazi hapa, niko napiga picha sina kina Peni, mimi sijui Peni. Peni ndo nani? Peni sio anatoka na Diamond sijui kipindi kile. Nikamwambia oh. Basi sawa, njoo hapa. Nikaenda fasta ki na tepu yangu, nikamwambia nilichokifanya hapo. Sikiliza usikie. Nikafanya. Sasa Madam Rita ana roho nzuri sana, you know? Kwa akaniambia hujambo, nikamwambia sijambo, nakupendaga. Unataka kufanya, nataka nikushonee ni kuna viatu fulani hivi vilikuwa vinawekwa vya Mackenzie kama vya Kimasai. Kwa mimi nikuwepo humo. Yaani hapo nimetoroka shule, unajua, si unanielewa. Sipo shule, nimetoroka. Niko mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo nikamwambia yule Madam Rita nataka nikushonee, akaniambia nipime. Akaniachia mwili. Nikapima ndugu yangu kisichoeleweka. Nikaenda kutengeneza gauni.
Gauni ya vipi?
Nilipima vipi? Sijui nilipima nini pale, si nilikuwa na kiwewe, unajua kile like superstar huyu hapa mbele yako. Kwa hiyo nikawa nampima, nikatetemeka, nikampima si vitu gani ndugu yangu. Eti tumbo Madam Rita 26. Kipindi
Wewe mwenyewe tu basi 26.
nilichoka. Sasa hata subiri kumalizia, usicheke sana, unacheka mbeleni.
Aha.
Nikaenda mwanamke nakwambia
Sema muongo wewe.
nika wallahi nakwambia jamani, hichi ninachokiongea Madam Rita Madam Rita kama ataona hii clip atajua.
Sasa kumuuliza Madam Rita.
Sasa tukamshonea kitenge cha Mackenzie. Unajua vile vitenge vya Mackenzie? Ndo nikamshonea gauni.
Hapa niko
Nikalipeleka. Yaani nimeenda kupima leo, kesho nimepeleka gauni. Bwana, kwani nimepita hata kwenye mguu? Akaniambia, si unaona mwenyewe mwanangu? Si unaona?
Akasirika.
Akasiriki. Yule mama nampenda sana jamani. Unadhani alikasirika Kemilo? Haki ya Mungu Victor hakukasirika. Wewe hapo nini juzi? Madam hakukasirika. Nilili menya gauni kila likiingia hivi madam anasema, si unaona mwenyewe mama. Madam Rita Madam Rita ukiona hii video utakumbuka ofisini kwake Mikocheni. Kila akiingiza hivi madam anasema, si unaona mwenyewe mwanangu, sija kudisappoint, ni wewe. Nilijisikia vibaya. Gauni haijaingia.
Ingiza mguu.
Gauni kuingia bwana. Nikatoka. Sasa nikaona upande wa pili nimeshindwa, nikampa viatu.
Viatu vya nini sasa? Yaani kwa biashara.
Viatu vya Kimasai.
Aha.
Ili mradi tu achukue, nimempa na amekivaa, nimepiga picha, nimekuwa proud. Kwa nikatengeneza viatu vya Kimasai. Mimi natengeneza unajua vile. Nifundisha bibi yangu yuko Arusha, ana hiyo kampuni ya viatu.
Ufungue kampuni sasa na mambo mengi.
Kwa nikatengeneza vile viatu vya Kimasai, nikampa. Vikamtosha. Nikawa proud, nikasema nimvalishe Madam Rita, na ndo siku ya kwanza nimemwona sijui ndo Peni yule, ndo nimemwona sasa. Unaelewa sijui. Mweupe mzuri kama malaika kipindi kile. Nikarudi shuleni bwana we, nikaitwa uwanjani. Haya wewe.
Ulikuwa wapi?
Kwanza sio hapo. Nilivyoona nimewini hivyo nikasema narudije hivi shuleni, sijawa star vizuri. Kipindi cha 5 Select unakijua?
Ndio. Neno mkongwe.
Pale kipindi cha 5 Select nikaenda. Unanijua, nikapiga simu nikawasifia, wakaniambia umekuwa mshindi tunakualika. Mimi yule ndani. Nikombe shuleni pale nikadanganya kitu kibaya nilichokifanya, nilidanganya shule ninayosoma ili nionekane matawi. Nikasema ninasoma St. Catherine. Watu shule kurudi sasa nikabidi niweke wewe St. Catherine ipi? Headmaster. Mara sili trend.
Ulikuwa unasema wapi?
Nilikuwa nasema Tanga Lushoto.
Alafu ya habari inachekesha.
Kweli. Headmaster akaniambia wewe St. Catherine ipi? Mnashindwa kuwa proud na shule zenu.
Mnalia St. Catherine.
Kwa maana yake waliona kuna mtu aliwatonya.
Sasa waliona wasione.
Kuna mtu atakuwa aliwatonya.
Wewe wasione vipi? TV wanazo. Jamani, nimetrend ni simu tu. Kama kuona tu. Basi nakwambia pale ni mimi ndio superstar tena wa shule. Basi wanaanza kuniuliza yule timu mrefu eh. Sijui yupo vipi eh? Wananiuliza unajua sana. Afu Idris Sultani naye alikuwepo. Ndio sasa pale Idris akiona hii video naye atakumbuka. Kwani unajua tena wanafunzi kuonekana kwenye TV. Sasa nikawa na picha na Madam Rita. Nikamaliza kabisa pale. Ni hivi tu. Yaani siongei sana. Picha za kusoa simu sina.
Hapo umeipiga.
Nimeiprint. Yule si nimekwambia yule rafiki yangu Tony mpiga picha mtu wa picha. Kwa hiyo nipige picha. Kwa hiyo ninatembea nayo.
Bahati yako umeharibu nguo lakini akakubali kupiga picha.
Picha nilipiga kwa kweli. Ni hivi kwenye desk langu, sio ndo dawati. Naweka pa. Basi walimu wakaniita, wakanipigisha magoti uwanjani. Haya. Wewe kwa nini udanganye shule? Hauko proud na shule yako? Mimi kimya. Nilichezea. Kwanza nimetoroka mtihani nikapewa suspension mwezi mzima. Sisahau. Alafu nikamdanganya bibi yangu kuwa naumwa, mara sijui vipi, ili mradi tu asijue. Mpaka ule mwezi uishe ili niende. Maana nikimpeleka bibi yangu, mimi alikuwa ni mwalimu, nikimpandisha kule juu, inaenda kugeuzwa kesi mara. Unajua wale wazazi ambao hawi upande wako. Aenda kukukanyagia kabisa. Kwa hiyo nikaona ni nyamazi. So my story was that in fashion. Nimetoka mbali. Wema kama anakumbuka video akiona atasema, Madam atasema.
Kwa kuna Wema, Madam Rita na Idris.
Madam Rita Idris mwenyewe ananikumbuka vizuri tu nahisi. Kwa sababu ila mimi jamani hamna, lakini ikiamua unajua kitu ukiwa na passion nacho ndio inavyokuwa. Mimi natoroka shule. Napanda basi. Napanda basi ujue. Yeyote atoka karibu na mimi ndio mzazi wangu. Ilibidi nifike. Ilibidi nifike da. Mimi nilikuwa sikai na mama yangu, nilikuwa nakaa na bibi yangu.
Bibi umemtaja mara nyingi nakumbuka.
Mama yangu mimi ningemuonea kwa sababu kwa utundu jinsi nilikuwa nao. Afu watoto watundu wanakuwa watoto ni roho nzuri baadaye.
Kwa unajipamba hapo hapo. Zile designs ziko wapi tena?
Jamani. This is the first.
Sogea kidogo huko.
Nimependa eti leo.
Nini? Hey, nanili wameibana vizuri. Yaani it looks ready.
I looks like Tyler today.
Haya, pembeni. Kwa ajili yangu mimi.
Aya.
Hata inaniliu haionekani nini tumbo.
Pole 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 Kiamilwa na leo tena.
Siku ile mguu uliniuma siku mbili. Mpaka nilikuwa nashindwa kufanya mazoezi jiba.
Nikaze
Geuka jiba kabisa.
Shepu kundomeo.
Kwa juu kidogo hivi pia. Nataka vae moja hii hapa ya suruali. Sasa hii sijui tunashuti vipi.
Ya suruali.
Lakini umevaa tight, okay, sio shida.
Nasema ya suruali tena unashona suruali?
Sio suruali hii yenye ya body tight unasema.
Au kwa nini usishone ndani ya suruali nikavaa lace hivyo mguuni then unasikia we can do two in one. Ile dress inakuja kwa juu, umenielewa?
Hapo baadaye unaitoa.
Alafu ndani sisi tuko suruali, baadaye sinaitoa. Baadaye nikiitoa tunaweza tukaitengenezea hii concept kitu kingine kizuri.
Hii ilikuwa kwa ajili ya nyekundu.
Ndio.
Unasema tutengeze nyekundu alafu.
Kumbe haitawezekana kwa sababu tunaweka tena boni.
Yeah, ila nimekuelewa, ngoja niangalie kama kuna namna ambayo naweza nikafanikisha.
Kwa hiyo is it necessary nivae hii sasa hivi?
Yes. Hapo kuna sehemu tukanishikiza mara moja. Unaweza ukashuka.
Sio ile nyeusi.
Ile nyeusi not today, inahitaji kazi zaidi.
Ina vitu vingi.
Ila hii imekaa vizuri. Utaweza kushuka.
Naweza. Jamani, vimeruka viunzi vingi, mshinde hapa.
Ngoja.
Hey.
Tape I think
Yaani kioo chako kinanionyesha na mguu wa bia. Wakati sina huo mguu wa bia. Mamika tekero. Basi naipeleka mbele tarehe 11, nampigia Glory namwambia nimechagua tarehe 11. Namwambia dada Ana tarehe 11.
Hey guys, tumemaliza tayari fitting yetu kwa leo, lakini nitarudi tena kwa ajili ya, siwezi kusema final fitting. Hivi ni nini?
Just the next fitting. Tumefanya fitting ya kwanza ya corset, na tunafanya fitting ya kwanza ambayo itakuwa with the dress.
Yeah, next.
So we did all the corrections we needed for today. So the next time itakuwa ni the dress kabisa zinaeleweka. So tupo direction nzuri.
Yeah.
Until next week.
Next week nitarudi kwa ajili ya next fitting. After next fitting tunakuwa na next final fitting. Jamani, uzuri unatafutwa. Fundi mzuri ni yule ambaye anakufanyisha mafitting every day. Sio tu unafanya leo kesho umevaa nguo. Nope. Not for me. So we done. Thank you so much, Mr.
Msanii sana.
Thank you so much.
Mkataba wangu. Next time nakuja na mkataba.
Mkataba wa nini ndugu yangu? Thank you so much, Mr. Camilo, for your environment. No, for your environment.
Service.
For your service. For your service was good. Jamani, kuja kwa kufanya fitting kuna huduma ya chips kuku. Lakini kwa mimi nikija hapa na chips kuku, yani hivyo. Kwa mambo ni moto. So this is our office and we are going. Yeah, nimepokea na product zangu za sample. Wait for the Faima Beauty, Faima Skin is everything. We don't fake, we live. Another day in my diary. Hello guys, another day in my diary. Leo niko makumbusho kwa dada yangu Anna. Wengi wanamfahamu kama Certified Perukas. Yeye ni hairstylist. I'm here kwa sababu ya my Valentine photoshoot. That's why I'm here today. Na yeye wala hajui kama nimekuja. So I want to surprise her, then nampa oda yangu ya nywele kwa sababu siwezi kufanya photoshoot without her. Yeye ananijulia sana mimi kwenye swala zima la nywele and I love her so much. She's my sister too. Tumepitia vitu vingi sana jamani. Let's go inside. Surprise! Hey, jamani, nimekumisa hata. Baby, I miss you.
Yaani umenishtua, umenishtua.
Jamani, si nimetaka nikusurprise.
Nakuona tu mtandaoni. Hapa umekuwa kama mguu kiguu na njia. Hauji wala kuja.
Mbona umedecorate vizuri hivi?
Una lolote wewe.
Baby, the salon is cute.
Ndio unajua leo.
Oh my God. Kweli sija muda mrefu jamani. Kweli sijaja muda mrefu. Hey, leo nimekuja nataka kufanya booking ya tarehe 11 mwezi huu. I have Valentine photoshoot, babe.
Yaani Faima, ninavyokujua wewe. Anyways, okay. Tuendelee. Unataka kufanya photoshoot ya Valentine Day.
Ndio.
Una idea gani? Labda una concept
Concept ninayo, nguo tayari I have an idea, lakini kwa nywele nataka kubana mbele front, nyuma nywele zangu.
kama kawaida.
As always, yeah.
Okay. Okay, that's nice. Na unatarajia kufanya lini photoshoot?
Si nimekwambia tarehe 11 ai.
Okay, basi sasa hapo inabidi tumalizane kabisa ili nijue kwamba hiyo siku tarehe ngapi msema?
Tarehe 11 mwezi huu inakuwa siku ya Jumatano.
Tarehe 11. Tarehe 11, okay fine. Kama ni tarehe 11, mimi naweka hii booking the whole day with you.
Yeah.
But my friend, you have to pay me. Yaani naomba pesa zangu zote unipe.
Zipi? Zipi?
Una pending payments nyingi za tangia mwaka juzi.
Jamani, dada Ana, don't do this to me. For now mimi kwa kweli nitalipia tu front.
Hapa naandika tu hapa uone your bill.
No way. Bana, hizo bili za nyuma achana nazo. Let's do this now. Tufanye hii bili ya sasa hivi.
Nakujua wewe, achana na mimi.
Hapana, sasa hapo unakuona kama unanikomoa tena na kwa sasa sitaweza kufanya jambo langu. Januari si Februari, hela zinatoka wapi shoga yangu? Hapo tunakuwa tunakomoana. Na mimi nahitaji kupendeza and you know how much I know your kazi.
Haya, bili yako hii hapa.
Your kazi is very important for me.
Bili yako hii hapa.
Hapana, hapana, siwezi.
Sifanyi kazi chini ya hiyo hela.
Baby, I cannot pay you now.
Na nataka advance.
Advance ipi sasa?
Advance ipi sasa?
Mimi sinanunua tu fronto.
No, you give me 30% of the full amount.
I cannot pay this full amount, baby, no.
Sawa, you don't have money.
Kwa sababu I don't have money. For now.
Ah, nipe advance.
Advance, lakini tunaelewana kwamba ni ya hii kazi ya tarehe 11.
Of course.
Hapana kunipa bili za nyuma kwa sasa hivi, I don't have cash.
Lazima niongee ukweli, hali ni ngumu jamani.
Hivi wewe hali ngumu. Watu wanajua ndinga ulokuja nalo.
Hamna chochote, ndinga kama za baby daddy.
Baby daddy nini?
Wewe tena mbea.
Oh, jamani nimefundishwa kucheka like a lady lakini okay. Umesema?
Ndinga za baby daddy.
Ah, okay.
Haya basi hujasikia kitu gani? Bwana dada, be serious kweli basi.
Yeah. Anyways, you know I love you.
Yeah.
And you know kwamba you have, I know kwamba una kazi nzuri sana. Hautuangushagi kabisa as a team. So nitakufanyia ka discount lakini you have to give me an advance now today.
Now tomorrow I will send tomorrow.
Tomorrow?
Yeah, sure, tomorrow I will send you. I swear to God, sasa nisipokutumia manake usije tarehe 11. Tomorrow I will send you earlier in the morning. Earlier yani.
Sawa basi hapa na confirm booking tomorrow.
Yeah.
Yeah.
After tarehe 11 we're gonna be together the whole day. Si ndio?
Sawa, sasa the whole day ndugu yangu. Unajua siku nzima hiyo nakata kazi za ofisini na mimi wateja wangu washazoea kuniona hapa.
Ndio hivyo, inabidi wavumilie tu kwa kweli, maana kazi yetu inaenda kuwa kubwa. I know certified anaua. Kwenye mambo tu ya nywele, she kill everything. Kwanza ndo number one hairstylist in Tanzania.
Wewe tena. Wewe tena.
Sijaona mpaka sasa hivi kwenye kubandika tu. Ah, huyu kiboko. Namba yako hiyo wani. Namba liuno.
Ila wewe unajua kunijaza wewe.
Asante bwana baby, let me go.
Unajua kunijaza balaa.
Sijakujaza.
Achana mimi.
Let me go baby. Alafu kuna sehemu na wai.
Hivi umeona nanili? Hebu angalia na hii hapa.
Nini? Ipi?
Hii hapa inaona nayo nzuri.
No, for my dress it won't.
No, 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 no. Yani
Yeah, maybe for another future.
yeah, this one it's like really nice.
Can you just send to me?
This style, right?
Hey, this style is good.
You see, right?
Au tuende na hii.
Very nice. Yeah, hata hii pia. Let me save it.
Kwanza sababu nimebana sana sijui.
Yeah, I should do this. Okay, babe.
Yeah, I think that one is good.
Basi hamna shida. I need to go back to work, babe.
Jamani, hata mimi nimefurahi leo nimekuona na hisi nitalala usingizi mzuri because I really miss you. Huyu ndo dada yangu jamani, nadekaga kwake. Yuko na mimi kwenye vipindi vya furaha, vipindi vya vilio, yani she's always there for me. Lakini tu mimi ndo mtukutu. Ko bye next time. Jamani wateja mje hapa, yuko Makumbusho tu stendi. She's Makumbusho. Ni anajua kubandika nywele.
Wateja naombeni mje.
Mabibi harusi, sijui ma kitchen party, afu nywele zake ni very affordable.
Njooni mnunue mawe.
Achana hizo nywele si milioni 10, milioni 20, very affordable hair. Kwa hiyo she's here. Bye. Baby, let me go. Let me go. Sisi tukaa hapa hatuwezi kumaliza.
Okay, babe, bye.
Bye. Another day in my diary. Hello my people, another day in my diary, na leo bado niko kwenye heka heka za Valentine photoshoot. So naenda kutengeneza kucha zangu na nikimaliza nitaonyesha final za kucha zangu. After that we are going to Kiamira final fitting ya nguo zangu. So stay with me kuona how I'm gonna make my nails done. By the way, today I want a good nails for Valentine. Najua uko vizuri kwenye swala hilo. Wala sina wasiwasi. Ila usiniumize.
Sheria ni kucha ndefu.
Haina shida, nitafuata unavyotaka.
Kwa sababu na mimi nitaka nitoe nachotaka pia.
Si nakumbusha kabisa utaniwekea redi nyuma huko. Sio kasahau bado kanao.
Si ndio hii ndio maana nakwambia kucha ndefu hii upate hii rangi nyekundu ya chini ile pale button.
Ndefu zitapotea.
Kwamba Valentine.
Umeona show ya ndugu yako Bad Bunny?
Nani Bad Bunny? Ah. Bad Bunny sasa Trump kaiponda tajiri au jamaa.
Sina shida na Trump. I the baddest. Ameua.
Ah, wewe unapenda Puerto Rico au Latini.
Lakini ameua, amevunja rekodi za watu wote. Sasa Michael Jackson amevunja rekodi, ameua. Kiu nini sasa?
Tajiri, mbona ongea vitu na mpaka Michael Jackson tena?
Michael Jackson si amepitwa jamani, si amevunja rekodi yake hadi ya Kendrick Lamar.
Mwacheni baba yake alale.
Hata wewe Kendrick Lamar mwenyewe sikamvunja rekodi, kashavunja rekodi yake.
Yaani kweli jamani, naenda kuvaa.
Ah, hiyo rangi nzuri ulinipaka mwenyewe.
Sawa, nakumbuka
Ulinipaka mwenyewe.
tunanili, lakini utanili kweli imeshapanda kabisa
Ah, no. Ah, ah, acha.
kweli,
Huyu eti ndio kwanza ananikwangua eti ishapanda kabisa.
Eh.
Ananikwangua. Acha bwana nisugue hiyo gaga. Jamani hapa gaga liko wapi jamani? Kama sio tukuonelewa.
Wewe uone?
Liko wapi?
Tajiri, na rangi imeshatoka, lakini imeshabanduka.
Mimi nikakupiga picha bure mimi. Rangi nzuri afu Ramadhani kesho kutwa sina issue nayo.
Umeelewa? Kwa hiyo nakuwa sina issue na wewe, sugua tu gaga. Mbwembwe achana nazo. Mwanamke usafi gaga kulisugua.
Mama.
Mume akirudi viatu kumvua.
Taratibu nachola huku dada. Habari.
Mambo ya kuzima taa. Hiyo mistari imekuja baada ya kuambiwa nina gaga. Mwanamke usafi gaga kulisugua, ndo hilo. Nimeliona gaga, kweli nimekubali, nilikuwa nalo. Basi mimi nilikuwa sijui. My nails is done and nataka kuonyesha kwamba kitu kwangu kwa sababu nikawa nimemdanganya tu mimi sina hela leo, maisha yangu magumu. Guys, can you believe? Alikuwa kabisa mbadilika sura, imetoka sura yake ya utu ikaja sura ya kijambazi kwamba no, haiwezekani, you need to give me your money. Nataka 200,000 yangu, mimi sina uza 200,000. Wewe ni ndugu yangu, sitoi pesa, ni sina hela leo. Hey. Huyu hapa kachili kama soe, baada ya kumuonyesha hela jino mpaka la mwisho la 32. Hapa alikuwa amekasirika guys, kweli. Usiangalie kwenye simu. Just look at the camera.
Hello.
Hiyo ndio changamoto ambayo nimekutana nayo leo hapa. And imagine ningekuwa sina hela.
Hapana tajiri, wewe kufika kwenye swala la fedha. Na mimi bwana nikuelewa kusema hadi 50,000, kusema hadi 50,000.
In short, jamani, mkija kutengeneza kucha lazima muwe na hela cash jamani. Hapa kucha kuna za 50,000, kuna za 40,000, everything. So mkija mje kutoa hela, msikope kama mimi.
Kwisha.
Msikope kama mimi, mtanuniwa.
Haya.
Okay. Bye. Thanks for your time though. My diary. Hey, jamani, jana hatujalala, tulikuwa tunafanya fitting mpaka usiku saa 9 and now we are here. Nataka nitengeneze nywele zangu. It's Valentine photoshoot as I told you. Niko tayari kwa Certified Perukas aka Dada Anna. I love her so much. Nasikia usingizi sana. Yeah, so hii ndio process ya kwanza nimeanza. Tayari tayari. Najisikia tu hali mbaya. Naomba niombee kidogo. Hii ni kazi yako, iombee pia.
Kama nishaomba. Eh?
Umeomba saa ngapi?
Sasa mimi ninavyosali wewe upo. Afu kaza shingo, usilale.
Aya, okay, unajua na mimi nasinzia.
Wale wateja wasumbufu ndo hawa sasa.
Sina hata usumbufu.
Wateja wasumbufu ndo hawa. Ha! Faima, umelala?
Nani?
Faima, nakwambia Kiamira anakuja saa ngapi?
Anakuja sijui saa atatukuta huko. Unabania hapa hivi?
Jana Kiamira alikwambiaje? Don't be the designer, he's the designer. Kila muda wewe unataka kumcorrect mtu jamani. Mwache mtu afanye kazi yake. Eh.
Nimeuliza. Si ujinga.
Kuuliza unauliza, si ushakubaliana na mimi na wewe unabana wapi?
Unatumia jeli mwanzo mwisho?
Achana na mimi wewe. Situmii jeli, natumia mate. You get it, baby? Do you get it?
Yes.
Au ndo mimba yako ishaanza kureact? Maana wewe.
Ui, mbona kama umevuta sana baby, ui.
Kaza basi shingo. Na kuvuta kwa sababu ya.
Aya, aya.
Afu kila sehemu nikikushika na nani uko very sensitive sasa hivi. The baby is baby ring. Eh?
Mimba is kuruka ring.
Yani, kuimba gani?
Hivi una celebrity crush wewe kweli?
Eh.
Who's your celebrity crush?
Selena Gomez, Tyler.
Mwanaume bwana, unawe.
Ah, mwanaume.
Sasa una mcrush na nili mwanamke?
Mwanaume Rayvanny.
Hamna mwingine? Okay, achana na Rayvanny, mwingine labda.
Rayvanny ndo crush wangu namba 1, namba 2, ilikuwa ni ndoto yangu kwa naye. So yeah, he's my crush.
Mwingine?
Mwingine ukiacha Rayvanny, Austin ni Marekani, alikuwa pana anaigiza na Hannah Montana ambaye saizi wanamuita Miley Cyrus. He was my crush pia when I was young.
Austin.
Austin.
Kwenye Hannah Montana alikuwa na
Alikuwa kuna mkaka anaitwa Austin. Austin Ali sijui, something like that.
Hannah Montana. Mbona Hannah Montana mimi nimeangalia, hebu nielekeze Austin.
Why just go. Sijui ni Hannah Montana, sijui ni nani, ni Serena, alikuwa na Austin Ali, I don't know. But something like that. Oh, pia my crush celebrity mwingine Shah Rukh Khan. Justin Bieber, Shah Rukh Khan, but the best crush ambaye namcrush muda wote Rayvanny. He's my number one crush. Yeah. Au nao kutajia hapo ni zamani.
Ah, sasa hivi lakini yani
Si wa crush sasa hivi. Yaani kwa ile si unajua?
Nyimbo gani ya Rayvanny unayoipenda sasa?
I say mimi napenda Mbeleko.
Hebu niimbie kidogo. Kama unaijua kweli, yani kama wewe ni crush.
Sasa sauti yangu mbaya.
Unaona? Unaona? Hajui. Unaona?
Rabana, angalia kuimbia. Rabana akakumba kimwana mwenye sifa ya upole, hata mama amekusifu sana, ni tofauti na wale wa jana. Kwako nimezama, sitaki miwa nitoe. Inatosha unipulize nipo. Yeah, that song I love the most. Hata atoe nyimbo gani, that's my song.
Tunayoipenda sana. Sawa. Sasa inabidi akuingize studio na wewe.
Soon.
Akuingize studio maana sio kwa sauti hiyo jamani.
Hapana, hapo kwenye sauti sasa unanitukana. Hapo unataka tu kunitukana.
Sio kwa sauti hiyo.
Dada, unanifanyia surgery hapa hapa ya sura.
Si ndio unavyopendaga wewe nikuvute.
Na hivi ninavyojisikia kizunguzungu nitatoboa kweli?
Unapendaga hivi hivi jamani. Nivute.
Oops, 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 oops. My hair is done na sasa hivi naelekea location kwa ajili ya photoshoot yangu ya Valentine as I told you always. Jamani, today is the final day. Nimependeza sana. Kwa udhamini wa Certified Perukas, my sister, I look so cute. Au wewe unaonaje? Nimependeza sijapendeza? Hebu shusha comment hapo. Nimependeza sijapendeza? But me I look so good. Guys, nimechelewa. I have to go. I have to go. Nani? Hello? Umeshafika? Aya, tunaondoka. Oya, ngoma ilali, tuondokeni. Babe, make sure unakuja eh.
Haya.
Sio kwamba naweza nikaenda na mpira.
Ni nani nifungie location.
Nifunge mpira kidogo lakini ulegeze legeze. I'm a Barbie girl. Na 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 na.
Hey, na sasa hivi tumeshafika location. I'm so excited kwa sababu I love the location, I love the environment. Jamani, picha za leo ni kiboko. This Valentine shoots, yani inaenda ku hii location najua sio ngeni kwenye macho ya watu, but me naenda kuwaonesha how to use it because they use it lakini hawajaweza kuitumia. Today I'm going to teach you how to use the location. So just wait and see me and my team. Nimejipanga, nina team jamani. Timu yangu ni very supportive. Sorry, Kiingereza changu naomba mkizoee. Mimi siwezi ku fake. Napenda kuongea English sana, lakini kinakuja Kiswahili katikati. Ngoja. Kiembe changu nimesahau. Tunaishi hivi. Tunabora, tunachila like we don't care. Come inside. Nikiwa namsubiria makeup artist aje kwa ajili ya kuniremba, nimeamua nianze kukagua location. Na location namba 1 ambayo nimeipenda, I love this one. Kwa sababu gauni yangu ni ya red, so nahisi nikikaa hapa italeta kitu. Mimi napenda sana kuzingatia combination ya rangi. Kwa hiyo nahisi nikikaa hapa na gauni yangu ya red italeta kitu. Njoo kuone. And I love this. I love this triangle. Yeah. I love this triangle kwa sababu nikisimama hapa na my red dress, I think nitapata kitu kizuri. Yes. And also njoo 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 nikuonyeshe. Nilitamani nipige hapa sebreni, lakini maybe with my black dress I will shoot here. Here nitasogeza hivi viti and then nitabaki na hii background ya picha ya Michael Jackson pamoja na guitar. Yeah, show them. You see the Michael Jackson photo and the guitar. I think I'm gonna use this too for my black dress. Nitasimama hapa. Nitasimama hapa for my black dress. Yeah, nahisi nikisimama hapa nguo yangu italeta kitu kwa sababu tayari ni nyeusi. Alafu ukuta ni mweupe na alafu ina shades hizi ambazo umeziona. And then I'm gonna hold the red flower ambazo tayari tumezinunua ziko ndani. After hapo, I think the last location you're gonna use it's outside. Outside kuna pool na niliomba hilo pool litolewe maji ili niweze kuingia ndani. Yaani niliwaomba before nije hapa kwamba walitoe maji pool lote ili niweze kuingia ndani niweze kupiga picha zangu. Lakini nina seti moja ambao watu wa seti wanakuja, mtaona wakiingia wakisha seti. Hiyo seti ni nzuri sana and I trust that set. Oh my God. Ni nzuri sana na I trust sana hiyo look na ninaamini itakuwa moja ya look ambazo hazijawahi kutokea. So just chill. Mimi nipo na nyinyi leo bumper to bumper. Jamani, na hapa ndo nina collection yangu ya viatu ambavyo naenda kufanya photoshoot leo. Hii red, black and white, kwa sababu hizi ni rangi ambazo leo nazifanya photoshoot. Hii ilikuwemo kwenye mfumo lakini tumeitoa, ila hatuna uhakika sana. But I think, I don't know, hizo nguo zingine fundi yuko njiani anakuja nazo, akifika nitawaonesha. Haya ni yale maua madogo madogo ambayo nitatumia kumwaga chini kwa ajili ya seti ambayo nimeitaka mimi kwenye kichwa changu, lakini hii ni special kwa ajili ya black dress jamani, ndio maana iko hapa. Lakini pia nina leather ambayo seti yake ile ya kopa kule nje. This is a miniskirt leather, na hii ni koti yake. Hii ni koti yake, one of my best look ambayo I can't wait to see it. Hata nyinyi mtaipenda. Na dress nyingine mbili, as I told you, Kiamiro anakuja nazo, and this is my look for today. Yeah.
Unasinzia ukiwa umependeza hivi, mchezo.
Nasikia machozi sana.
Sisikii, nilikuwa tunajiangalia kwa kioo.
Angalia.
I'm done my makeup, lakini Kiamilo mpaka sasa hivi hajafika. So we are waiting for him, lakini I have another outfit, so nitaanza nayo. Hey, this is my first look, the shoes, the outfit from Fahima Lifestyle, baby. I look so good. Yo. Tungeshuti tu hata bila haijaingia huko kwenye iPod.
Haina shida, tayari tayari.
Nateseka wewe chikie.
Angalia huku.
Unanishutije na majasho hivi?
Hayaonekani.
Sakshedi naumia, nimesimamia mguu mmoja ujue.
Ah, bye. Pole pole.
Hapo Saki huwezi kunipata vizuri walai. Hiyo engo.
Unataka
Sio mimi.
Yaani wewe labda ukae vile ndo utanipata, utapata hii kopa vizuri, utanipata kwa hivi ukae vile aliko kada Glory huko.
nikae hapa.
Kweli.
Engo nzuri but kuna kitu kiko sawa.
Kuna giza hapo juu hivi.
Si.
Juu hapo kuna
Yaani
Light zote hizo siangeweka hata moja kwa juu hapo.
no, engo mbaya tu, look at this.
Hebu ile tuione. Ngomba.
Engo mbaya bana.
Ile picha nyingine.
Hizi nyingine.
Basi nitafute pozi lingine. Hebu nione ilivyotokea mara. Hata kama light haijakaa vizuri nataka nione. Bado miguu nimeweka vibaya.
Pinda tena, yani pinda, yani rudi nyuma kidogo.
Ndio nakwambia mguu kikae straight, yani
Yani hapo yani unabidi ujae kidogo.
Haya.
hapo yes.
yeah. At least kidogo umekaa.
Hivi like that eh?
Yeah, sio kama umejishikilia, ukiwa kama umejishikilia. Huku hapa, huu, ukuje, huu.
Piga.
Ah, sio, usogeze mbele, yani yeah. Alafu fanya kama nini?
Funga macho. Funga. Au angalia chini.
Hebu nione. Feni jamani liko wapi?
Maana tulipaka juu makeup.
At least pose lingine.
Okay, unajua?
Okay. Mtu akisema picha mbaya, you can even tell him fuck you bitch. Hapa napiga haraka haraka kama nakaa afu sky. Ngoja nika hiyo kali.
Kidogo yani kama unataka kukaa kidogo nitakuwa.
Ndio hivyo. Hivi viatu ni kiboko jamani.
Kidole kweli.
Hasijavunjika. Ila hiyo picha nzuri hiyo, naomba nione hiyo. Picha kali hiyo.
Chukua kiatu utaumia.
Nataka nichomoe. Hebu nichomoe.
Eh, kwenye ndo kwenye kwa naanza na.
Jamani msaidieni.
Kali lakini.
Yaani hapo nilikuwa nataka kidogo ile.
Ndio hii nataka, nilikuwa naitaka hii kali. Siumii wewe, huwezi amini. Unadhani vinaumiza hivi kama plastiki tu.
Sema.
Ah, njoo nivalishe tena. Nataka turudie hiyo picha Saki hapo. Nivalishe tena. Ni sijui nimekaaje kaaje. Sijui nitaiweza hiyo kuirudia.
Rahisi tu.
Ndio hii.
Nataka nirudie, nimepiga by mistake. Nimemaliza na look number 1. I'm waiting for look number 2 and look number 3. I look good and this was my set. Yeah. Nikitakaga langu waga siwezi kushindwa jamani. Lazima nilifanye. Nilipenda hii idea, that's why I'm here. Bye. Hii ndo outfit yangu ya pili na ni white na nimependa hii location ilivyosetiwa hapa. Sisi ndo tuliomba maji yote tolewe ndani ya pool ili tuweze kupata huu muonekano guys. As you can see, we are enjoying the, you know. Thank you. Mwah. Sura inaonekana vizuri kweli?
Nimeelewa. Sasa nikaeche. Sio kipaji. Ngoja alete hilo ua nione.
Sana hilo huo unaweza kupiga tu
Kwani nilishukaje?
weka hapa afu mimi nikuvuta.
Kwani ilikuwaje mimi kuja huku?
Vitu vya yani mpaka mnaongea vitu vya kupandishana hapa na hapa nini jamani?
Yaani nilishukaje?
Ah, yani mpaka sasa hivi ningekuwa mimi nishapanda juu.
Sielewi.
Mimi mpandishe huyo.
Jamani, saizi ni saa 8 kama na nusu hivi ndio tunamaliza shoot. Na hapa nguo moja hatujavaa leo, red one. I'm so sad but next time we're gonna wear it. Jamani, I'm so excited nimemaliza salama. Nimechoka sana. Yaani nimechoka mno. Saa 8. Bye. Happy Valentine.